Bariki kaburi hili, umweke na malaika wako mtakatifu alilinde. Na huyu ambaye mwili wake atazikwa humu, roho yako ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ndugu zangu, tumuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofa, kuomba utusikie. E Bwana, uwasamehe kwa wema dhambi zao, uzipokee kazi zao njema. Twakuomba utusikie. Twaombea wote wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu yetu huyu. E Bwana, uwatulize wote waliofiwa. Twaomba utusikie. Tuombe sisi wenyewe ambao tu wasafiri hapa duniani, Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu. Twakuomba utusikie. Mungu Mwenyezi wa imani, tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunaomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Mwenyezi Mungu apende kumuita kwake huyu ndugu yetu toka uzima huu. Tunaweka mwili wake udongoni, urudie uliotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi huyu ndugu yetu Beryl kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho. Kama iko sawa, amsha.
My work is easy because I use ClickUp. Here's how AI saves me hours every day. It automatically prioritizes my tasks so I can focus on what's important without wasting time trying to figure out what to do next. I can ask Brain about any list to quickly get up to speed. When I need to draft documents, ClickUp Brain helps me get ideas on paper. And questions in our team channel now get automatically answered by an AI agent with expert company knowledge. ClickUp makes work easy, from personal projects to running a multi-billion-dollar company. Click the link below to create your workspace for free.
Hiyo kwanza hata ninaona pia. Hiyo tu nita make sure tu hiyo ianguki hiyo tu.
Katika maji ulibatizwa, Mungu akamilishe ndani mwako aliyoanzisha katika ubatizo.
Kwaya tuendelee.
Mungu Baba Mwenyezi, tuko hapa mbele zako, tunakulilia Baba, utusikilize. Mungu Baba Mwenyezi, tuko hapa mbele zako, tunakulilia Baba, utusikilize. Ipokee roho ya mwanao, mpokee mtumishi wako, mpokee anakuja kwako, mpokee mtumishi wako. Enyi malaika wa mbinguni, mchukue mpeleke kwa Baba, mchukue mpeleke kwa Baba. Usiyakumbuke Baba makosa aliyotenda, umsamehe makosa ya ujana wake. Usiyakumbuke Baba makosa aliyotenda, umsamehe makosa ya ujana wake.
Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu. Tunaomba akupe furaha ya milele.
Ipokee roho ya mwanao, mpokee mtumishi wako, mpokee anakuja kwako, mpokee mtumishi wako. Enyi malaika wa mbinguni, mchukue mpeleke kwa Baba, mchukue mpeleke kwa Baba. Fariji roho za wote wanaohuzunika, uwape matumaini, uwape tulizo. Fariji roho za wote wanaohuzunika, uwape matumaini, uwape tulizo. Ipokee roho ya mwanao, mpokee mtumishi wako, mpokee anakuja kwako, mpokee mtumishi wako. Enyi malaika wa mbinguni, mchukue mpeleke kwa Baba, mchukue mpeleke kwa Baba.
Hello. Yes.
Bwana umehesabu makosa ya wanadamu, ni nani angesimama mbele yako wewe? Bwana
Wewe ni mavumbi, utarudia kuwa mavumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho. Familia, kwaya.
Sasa tutapatia familia nafasi ya kuweka mchanga. Naomba Nyakamami asasimama, tukuje tu kwa upole, kwa utaratibu. Kijana pande huu mwingine, watoto wake ndio hao wameketi upande wa kushoto. Tungoje tu wale pia washike, alafu tuzingire kaburi, tuweke mchanga pamoja. Watoto wa Beryl wenye wameshachukua mchanga, kujeni karibu tafadhali. Let's come. Let's come. Okay, now get ready, we tuweke pamoja. Wekeni tu, mweke mchanga ndani. Haya, turudi kwa viti vyetu tukimaliza. Turudi kwa viti vyetu tafadhali. Very few people wanaweka mchanga, wengine turudi nyuma because of time. Turudi kwa viti vyetu, naomba tafadhali. Let's go back to our seats. Let's go back to our seats. We want to finish prayers. Let's go back to our seats.
Uandikiwe ishara ya Bwana Mkombozi wetu Yesu Kristo aliyekukomboa kwa ishara hii. Upumzike kwa amani.
Uweke flowers. Kidogo dakika moja. Dakika moja, watu wa flowers ukae tu karibu dakika moja.
Tuombe. Ee Mungu, siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Utukumbushe daima kwamba maisha ya hapa duniani ni mafupi na ya kwamba hatujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu Na haki siku zote za maisha yetu, tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Raha ya milele umpe, e Bwana, apumzike kwa amani. Bwana awe nanyi. Mungu Mwenyezi awabariki, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani.
Basi sasa nitaomba wanaye Beryl, Beryl children will be the first to put the flower. So there is a flower there. You come over. Hiyo flower yenye iko hapo, yenye tuliweka kwa kaburi hapo. Hii kubwa, chukueni hiyo kubwa. Take the big one. Just take the big one. Hello. Hello. Mama bagi tafadhali. You have the list of how we lay the wreaths. Yes, naambiwa hiyo ni a woman, the family.
Fanyeni mabadiliko mioyoni mwenu,
Chizi and family.
Rudieni mimi kwa
Taura will follow.
Lakini hata sasa asema Bwana,
Taura and family. Then Beryl Sisters. Beryl Sisters, kina Pauline Nyakamami Kujen. Beryl Brothers, get ready as sisters lay their wreath. Beryl Brothers.
Pigeni tarumbeta huko Sayuni, waambieni watu wote ili wafunge, rudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Lakini hata sasa
Okay, Dr. Kanali, Dr. Ida Odinga.
Rudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Lakini hata sasa
Then we have Sakwa in-laws. Ochema Sakwa. Sakwa in-laws. Okay.
mimi kwa mioyo yenu yote. Kusanyeni watu wote,
Yes, put it in-laws.
waleteni na
Now, mothers will represent the mothers. Who is going to represent the mothers?
Mimi kwa mioyo yenu yote. Lakini hata sasa asema
Okay. Our in-laws from Zimbabwe, if you are around. In-laws from Zimbabwe.
Lakini hata sasa asema Bwana,
Now, who will represent Agneta? Dana Agneta. Daktari, you can represent. Yeah. In-laws from Gem Moe Tayari, if you are around. In-laws from Gem Nyagondo. Gem Nyagondo. I can see they are coming. Gem Nyagondo.
And then in-laws from Game Nyaliera, Maliera, I mean. Game Maliera. In-laws from Game Maliera. Okay, aunties from Sakwa. Ngama represent we why mare. Relatives just come. Aunties from Sakwa. I can see she's coming. Aunties from Alego. Jo Alego mane nitie. Then uncles from Sakwa. Uncles from Sakwa.